Yataala biaslihi wa mata kana al-aslu sababan listi'la'i yarfa'u ahadan 'inda Allahi illa 'amaluhu wa hadha 'asa wa takabbara baina al-malaika. Ndipo ndio Mwenyezi Mungu farada ule Ibilisi akataka kuwa na kibri na kujigamba na nasaba yake, lakini tuambiwa mata kana al-aslu sababan lilisti'lai, ikiwa asili yako na utukufu wako na kabila yako na jamii yako ndio sababu ya kujiinua juu, la yarfa'u ahadan 'inda Allahi illa li'amalihi, la yarfa'u ahadan 'inda Allahi illa li'amalihi. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba atainuka kwenda juu kwa sababu wewe kabila yako kabila tukufu, kwa sababu wewe kwenu matajiri, kwa sababu nyinyi ni ukoo fulani, basi ndio watu wa juu. Ambaye anakuwa ni mtu wa juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu anayefanya amalu salih, amali nzuri, ako na mawasiliano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ako na mawasiliano mazuri na wanadamu. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, yoyote ambaye kwamba atajiweka chini kwa wanadamu wenzake, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuinua wewe. Wa kana Iblisu la'anahu Allah lamma sawwara Allahu Adama fil janna tarakahu ma sha. Ibilisi alipoambiwa msujudie Adam alikataa, na kukataa kwake ilimpelekea yeye kujifanya na kibri, na kibri hiki ndio ambacho kwamba kabla kupatikana kibri kulipatikana kitu kinaitwa hasad, yani alimfanyia mwanadamu hasad, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kiumbe dhaifu, kisha anakwenda ulimwenguni kutawala ulimwengu. Mbona mimi Ibilisi nisiende kutawala ulimwengu? Kwa hiyo ikawa ni nini hiyo? Ikawa ni hasad imemwingia kwenye moyo wake, kwa sababu yeye malaika, yeye Ibilisi anajijua kwamba mimi si malaika, kwa hiyo mimi ni mmoja katika viumbe wa ardhini, so hii nafasi ya kuwa khalifa katika ardhi anafaa pewe yeye, lakini ikapatiwa na Nabii Adam. Alipopewa Adam akaanza hasad, na hivi ndio wanadamu tulivyo. Ukimwona mwenzako kidogo ana cheo, wewe tayari unamwanzia hasad. Ukiona mwenzako amepandishwa kazini, wewe tayari unaanza hasad. Ukiona fulani ameletwa kutoka mbali ndio amepewa meneja, wewe uko hapa hapa unaanza hasad. Kwa nini? Shekhe, hii masala ya cheo na masala ya kazi hayako mikononi mwetu, haya yako mikononi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nikasema mimi nimetolewa huko kwetu nikaja kuwa imamu hapa. Watakusema huko kwetu hakuna imamu hapa ametoka bara. Wako wengi sana. Ndio mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atatolewa Kitengela akawe imamu Malindi, atolewa Malindi aje imamu Nairobi. Kwa sababu si mipangilio yangu mimi na wewe hii. Hii ni mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atatolewa mtu wa Malindi aje awe meneja hapa EPZ, wewe hapa EPZ, wewe hapa Kitengela uende ukawe Kisumu. Ama ubaki tu hapa hapa na uko na elimu na huna umeneja, huna supervisor, wewe wateseka. Kwa hiyo yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kibinadamu muone mtu ametolewa Mombasa ameletwa hapa na amekuwa manager, wale wa hapa wataanza kabisa hikdi, inaitwa chuki. Wanaanza hasad. Mbona tolewa mtu from nowhere bwana, sisi tuko hapa hapa. Ndio Ibilisi alianza. Mbona kuletwa mwanadamu na mimi niko hapa hapa bwana? Mimi ndio mtu wa ardhini, mimi nimetolewa ardhini nikaletwa huku peponi kukaa tu for the time being. Mimi kwetu ni ardhini. Kwa hivyo yeye kinafasi ya kushikishwa ardhini ili awe khalifa atawali ulimwengu alikuwa anahitaji. Akapatiwa Adam, akaanza hasad, akaanza chuki, akaanza kumchimba, akamshukisha kwenye ardhi. Na huo ndio mfano huko kwetu sisi hivi. Utamchimba yule ambaye kwamba ni mgeni amepewa nafasi kuliko wewe mpaka umtoe pale kazini. Hiyo ni hasad na kibri, na hao ni katika madhambi makubwa. Wapendwa katika imani, Iblis hana kazi nyingine zaidi ya kumshawishi mwanadamu afuate njia ambayo kwamba Mola haitaki. Hiyo ndio kazi yake kubwa. Iblis hana kazi zaidi ya kukushawishi wewe uzini, akushawishi wewe uibe, akushawishi wewe usengenye, akushawishi wewe ufanye yale ambayo kwamba Qur'ani imetukataza.
Na Ibilisi ameenda kufaulu pakubwa kutushawishi sisi wanadamu wa sasa, kutuonesha ya kwamba hakuna tena kusoma madrasa, watu wasome shule. Hii nafasi Ibilisi ameitumia vizuri sana. Nafasi ya watoto kusoma shule na madrasa idharauliwe, hii nafasi Ibilisi ameichukua 90%. Na hapo hapo Ibilisi anakugongea wewe, utamrausha mwanao saa 11 aende wapi? Shule. Lakini huyo mtoto wako, je, anasoma madrasa? Ibilisi anakuonesha mtoto kuanzia Monday mpaka Friday, wakati mwingine mpaka Saturday ako shule. Kwa hivyo maana mtoto anachoka. Ibilisi anakuonesha mwache pumzike, sasa madrasa huyu. Hiyo ni fikra za Ibilisi, amekushawishi kwenye akili yako ikakubali kwamba mtoto wako amechoka, hafai kwenda madrasa. Ili nini? Ili mtoto wako akose Qur'an. Ili nini? Mtoto wako akose dini. Ili nini? Mtoto wako akose malezi ya Kiislamu. Hata pale nyumbani kwako kama mtoto utamlelea Kiislamu na hakusoma madrasa, hakuna vile tofauti. Huwezi kufaulu. Lazima asome madrasa kwanza, ajue Qur'an, amjue Allah, amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa ngapi wewe utakaa naye chini mwambie bwana kuna Allah, Allah ataka hivi na hivi. Saa ngapi utakaa naye chini mwambie kuna Rasulullah? Saa ngapi utakaa naye chini mwambie alif b t th, hii ni Qur'an, tunataka tuisome mwanangu. Hakuna, tuna time sisi. Tunaambiwa na maisha.